Wapi mama mzazi Christine, karibishe mwana mzini. Wapi Purity Pendo, karibu mzini. Nyale hapo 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 yeiboko urokwendani kurewe mwanangu, Mulungu wa kurinda wero kuko kutafuta kutimiza malengogo mamiona haweyo wakuvoyera uye muzima mudzini Alina Celestini makuvoyera Mulungu wakurinde kazini awenye vukazungu mzukulu wotiye Purity Pendo azafika masherere
Ndugu yo muherezi anaraha
namba Pendo karibu
amwenga na Fatuma namba wifi karibu.
Wajomba zako Kingi na Dume anti Taba mina mahenzo amwenga anti mapenzi kusautia anaraha werefu na kutamani ndede werefu na pola nawe karibu mutini mwanangu karibu mutini we werefu na kutamani Pendo werefu na pola nawe karibu mutini mwanangu karibu mutini we ameyo nina rawe zao ya muzima ninaumvera werefu za kumisi karibu mutini Pendo ameyo nina rawe zao ya muzima ninaumvera werefu za kumisi karibu mutini Pendo ameyo nina rawe zao ya muzima ninaumvera werefu za kumisi karibu mutini Pendo ameyo nina rawe zao ya muzima ninaumvera werefu za kumisi karibu mutini Pendo.
Sikia utamu hapo tu hapo tu hapo tu. Wapi Alice, Mary na Judy pamoja na Lydia wanakukaribisha nyumbani Purity Pendo, wale manapola nawe wale maza kumisi. Wapi Ramadhan, Alex na Kazungu.
Urokwendani kurewe mwanangu Mulungu wa kurinda wero kuko kutafuta kutimiza malengogo mamiona haweyo wakuvoyera uye muzima mutini Alina Celestini makuvoyera Mulungu wakurinde kazini awenye vukazungu mzukulu wotiye Purity Pendo azafika masherere
Ndugu yo muherezi anaraha
namba Pendo karibu
amwenga na Fatuma namba wifi karibu.
Wajomba zako Kingi na Dume anti Taba mina mahenzo amwenga anti mapenzi kusautia anaraha werefu na kutamani ndede werefu na pola nawe karibu mutini mwanangu karibu mutini we werefu na kutamani Pendo werefu na pola nawe karibu mutini.
Wapi shangwe ya Madera pale jamani? Haya, asante.
Maana wewe ndiwe Mungu wa miungu Jehova, na imekubalika mbele yako Bwana, tukaweze kuwa mahali hapa Jehova, ni kwa ajili ya pati ya Pendo, yale ambayo kwamba Jehova utayanena unajua. Wacha Bwana na kabidhi mikononi mwako. Tunafungua Bwana Mfalme katika ibada ya sherehe na kuikabidhi mikononi mwako Mfalme. Maandiko yananena nasi ya kwamba wanapopatana wawili watatu kwa ajili yako utakuwa katikati yao, na kuita Yesu kashuke Bwana, uwe katikati yetu, tuongoze mwanzo wa ibada hii hadi tamati Mfalme, tukahisi uweza na nguvu na uwepo wa Kristo ukiwa pamoja nasi mahali hapa. Jehova nasema ni asante, inapinga kila hila na kata mipango ya shetani katika jina la Yesu, ikaweze kushindwa. Mfalme wa amani Yesu, chukua sukani, tutakapofika mwisho salama tutazidi kuinua jina lako. Utafanya haya Baba, maana ni neno utafanya. Kwa imani umetenda, kwa Yesu aliye hai tumeomba pamoja na kushukuru. Pigie Bwana Yesu makofi kwa shukrani. Haleluya.
Yote mliofika kwa boma letu, karibuni sana, karibuni sana, mjisikie kuwa huru.
Waislamu, wasalamu alaikum, ndugu zangu wengine hamjamboni. Kwa majina naitwa Lea Mwangala, mimi nimeolewa na mume mmoja Michael Kobenzai, tulibarikiwa na mtoto mmoja Britney Zame. Mimi nikisimama hapa ni kama founder wa Team Tupendane. Tumekuja hapa kwa ajili ya mwanachama mwenzetu ambaye anaitwa Purity Pendo, ndiye ametualika katika hii sherehe. Chama cha Team Tupendane ni self help group, iko na members 45. Mnatuona kidogo hapa ni kwa sababu leo tuko na sherehe tatu. Wengine wamegawanya wameenda mazishini Kaloleni, wengine wameenda mazishini Miritini, ndio sisi hapa kidogo tumeko. Grace, Grace, fanya mambo yako. Haya, tumekuja hapa sisi kidogo, so tumekuja kwa ajili ya Purity kama nilivyosema, na chama chetu ukitaka kujoin unatufuata, tutakuelezea. Huwa tunaenda kwa kuchangia kwa maafa close nini members, alafu pia kwa sherehe kama hizi na harusi pia, na kama mtoto amezaliwa pia tunatoka na kuchangiana hivyo hivyo, na tuna save, tunasaidiana kiupande wa loans pia, na pia mtoto wa mwanachama upande wa school fees tunasapotiana kama mama ama baba ama familia. Mtoto amepita vizuri lakini hakuna karo ya kwenda shule.
Kikikua mtajua tu, mtajua mtaa fulani walifanya jambo fulani. Hivyo basi moja kwa moja nimearifiwa ya kwamba Purity na timu yake wanataka sasa kutoka ili kuweza kuletwa katika ile tenti ambayo imeweza kuandaliwa kwa ajili yake yeye na timu yake wakakae. Basi tayari nikaweze kuachilia kile kibao ili wakaweze kutoka ile sehemu walio kuelekea hapa kwenye viti. Tafadhali Purity na timu yako, naomba ukaweze kuchukua muda mfupi sana kutoka pale kwa nyumba na kuelekea sehemu husika. DJ, basi team Fearless hawa. Upande wa mwingine kule, upande wa pili Tupendane. Zoezi hilo lilikuwa limeisha na kuna lingine? Limeisha? Bado. Asanteni sana. Wanaambia bado hawajamaliza. Ilikuwa ni maongezi tu. Wako na pembanga. Nafasi iko pale pale. Nitawapatia nafasi ila kwa sasa Tukaweze kusikiliza na tukaweze kuona ni kitu gani wana Fearless wameweza kutuletea siku ya leo, ama wameweza kutupambia shughuli pambe kweli jamani. Team Fearless ndio tunawasubiri.
TMC Production. TMC Production.
Wapo wale Team Fearless jamani? Ah, mnaniweka sana jamani, nacheza peke yangu kweli? Haya, nishikie kidogo engineer, nishikie kidogo DJ. Basi basi, tafuteni njia nzuri, kuna mawe jamani hapo, sidze mukaharicha kombe ya. Haya, hiyo ni Team Fearless. Wapi makofi kwao jamani, makofi kwao jamani, pigeni shangwe na vigelegele basi. Mwamuona Pendo kweli? Nakwambia shughuli ipo hapa. Haya, asanteni sana Team Fearless kwa umoja wenu, upendo mlionao, basi muendelee vivyo hivyo. Haya. Haya, ikikupendeza zaidi, fuata viongozi ili ukaweze kuwa mmoja wao. Tuko na Team Fearless, tuko na Team Tupendane pale. Basi unatafuta timu nzuri ambayo inakuridhisha. Jamani, taomba hii mattress hii. Haya, wamuona Pendo jamani, lakini pole pole, ase ase, na mwendo wake wa kipekee. Walionja kabisa jamani, shangwe na vigelegele basi. We taratibu taratibu, haya, asante. Mambo ni kama haya, shangwe na vigelegele jamani kwa Team Fearless. Jambo la maana sana, usiwe na wasiwasi mama, hawezi anguka, wamekushikililia, tuliza roho. Ai, kwa kweli ni
Grupu hiyo unashukuru. Yaanza tu juzi, nafikiri kama kakaidzagonya. Lakini go mambo garigo funagahenda hudzashinda to mareanza kapindi. Funathuwa na madzo na mai. Fukiandza ga madzo kala ni pati za vivi, harusi, elimu, makongo, sino k'authariza ushalweni Mulungu ndo hukutsangire. Kala kufwahiwa funajeza ro fudimaho. Be Mulungu akikwiha, k'auna budhi sino. Lakini k'authariza wikwiza vivi ndo hukutsangire. Go maimbo funaandza ho kongoni. Madzoni ni pati, harusi. So kala u haha Musena, grupu idzakufwahira. Kati ya zi uniform thuwa mumwenga wa mbere handza kungira mumo, ndaeleza zo taratibu zehu, sino k'ahuachoyo. Watu zaidi ya 50, lakini kwa sababu ya angine madzire tha makashindwa ni kufika makauya. So mfano haha nde sisi hudzafika, lakini hukona baha hufike, kwa sababu ya ro madze kosa mawasiliano tha makauya. Lakini sino hudzona baha hufike. Kwa hivyo kala haha Musena usione wivu ama usifungirwe, k'audza kufunga kala kafwala atu uchere na nafasi.
Nzo jieleze, fundakueleza vivyo vilivyo, ukizhadima sawa, k'undazhadima pia ni maonigo. Nisikale mwinji wa maneno, muda udzakwenda kwenda, wakati si wehu. Asanteni.
Haya, wapi makofi kwao basi jamani, wana Team Fearless hawa. Ama kweli wanafanya jambo la busara. Maneno yao hayaendi nje kabisa na ile grupu nyingine. Wako pamoja pamoja, wanafanya jitihada zao. Na wamesema hawangoji Mwenyezi Mungu akuite ndio sasa wakufanyie mchango. Oshakala mukongo hospitali, manamuhendera mutsango. Haya be Mulungu akikwiha na ukihika, vizho vizho mandang'ang'ana haryahu mario manadima. Hivyo basi kama uko hapa na imekupendeza zaidi, usingoje wakaondoka. Fuate pale pale, mwambie najisikia kujiunga na Team Fearless ama najisikia kujiunga na Team Tupendane. Asanteni sana kwa zoezi hili. Hivyo basi moja kwa moja naomba sasa nikaweze kumsimamisha mama yake Pendo na yule dada yangu. At least kila mmoja amjue Pendo mamake ni yupi. Kuna wale ambao wanamjua, kuna wale ambao hawamjui. Kila kitu hapa nimekipanga na kiko sawa. Team Tupendane, kaeni pale pale, tafakarini maneno yenu mazuri mazuri, ili mkija hapa basi tunalipua jaba. Haya, huyu basi ni mtu na nyanya yake. Ase ase pole pole, pia mama naye anatumbuiza ndani. Hii ni ishara ya upendo jamani. Nyanya, mama wakisherehekea siku ya leo. Nyanya anaenjoy kwa mtoto wake. Mama naye anasema, mwanangu, asante sana, siku ya leo umeniheshimisha kwa kuandaa hafla hii. Haya. Nyanya analipeleka pole pole, ase ase na kasi yake vile. Hana haraka. Waonyeshe nyanya, waonyeshe kwako vizuri. Waonyeshe kwa vizuri nyanya, waambie bado sijachapa. Aha. Wewe. Anasema nyinyi hamnifahamu vizuri nyinyi. Aha. Shangwe na vigelegele jamani, basi upande wa pili. Kweli. Haya. Ehe. Haya, wanawake wananiona jamani, siku ya leo. Pole pole kwa heshima. Tukaweze kuwakaribisha wapendwa wetu hawa. Hapa kuna dada yangu mkubwa, kuna mama Pendo yuko hapa, ataweza kujitambulisha, na pia vile vile na nyanyake Inasemekana pia naye ataongea mawili matatu. Karibuni sana.
Asifiwe Yesu. Kuna mlaisa kwa jina la Bwana. Kwa hivyo wageni nini, karibuni kwa kumfurahisha na mjukuu wangu. Kwa hivyo karibuni vyombo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina yangu naitwa Christine Kazungu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Ikiwa niko mahali hapa kwa kufurahikia katika sherehe ya msichana wangu. Huyu msichana wangu anaitwa Purity Pendo, akiwa ni mtoto wangu wa kwanza. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, nyinyi wageni ambao mmefika mahali hapa, jikuteni mbali sawa tena mkaribia sana. Msichana huyu nampenda, maana amenifanyia makubwa ya ajabu. Bwana asifiwe. Ameninunulia kiwanja na amenijengea, niko mahali pa sawa, niko na maji, niko na mifereji.
Amen.
Nashukuru mtoto huyu, maana Mungu alikuwa ana lengo la kunitoa pale mahali nilikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni yote ambao mmefika mahali hapa, hapa ndio kwetu. Huko nimenunuliwa tu, lakini hapa ndio nyumbani.
Mbarikiwe.
Tunasema asante sana mama. Mungu akubariki, akuzidishie, na pia pale ambapo unahitaji, wacha Pendo akaweze kufanya vitu na akakufanya kuwa wa maana sana. Basi nimearifiwa kwamba mchungaji atakuwa nasi hapa. Hivyo basi, timu Tupendane tafadhali, timu Tupendane, alafu Pendo pia wewe timu Tupendane ukimaliza, naomba ukaweze kuandaa speech yako ukatuambie chochote kitu, halafu sasa tuweze kumkaribisha mnenaji akanene mema katika sehemu hii, halafu sasa tuendelee na vile vipengele ambavyo vimebaki. Timu Tupendane tafadhali. Basi jamani, shangwe na vigelegele tuweze kuwakaribisha sehemu hii. Wamejipanga hawa.
Waandishi wetu Margaret Mbeyu wa Kitoeni wa Usabaha, waandishi wetu Masi Mwaka wa Mtwapa, naibu mwandishi Winnie Njengo wa Mweza Ng'ombe, kazi yao wanaijua. Mweka hazina wetu Blessika Wasiani, organizer Alex Munga kutoka Swere, Elvina Tumaini
Haya, hiyo ni timu Tupendane,
kutoka Ganze,
wanamalizia jambo lao pale.
wanaofanya kazi kwa
Huyu ni mmoja wao, rafiki yao kipenzi.
Matana wa Utange na Damango, matano wala tupendane salama mtana wa Titoni umishamatu wa Makuwe wala tupendane Sikiti wa Titoni na Joyce Charo wa Utange wala tupendane Jessica Ndawa Kamani na Purity Pendo wa Pachopa.
Maona timu Tupendane hamuioni jamani, wako vizuri. Haya, Kwao mbona yuko jamani?
Sisi kutimiza malengo, tumeshikana twaelewana, na lengo letu likiwa moja, team tupendane, together we can. Na upendo ndiyo nguzo yetu, team tupendane kama bakuana wenye macho na mai kama chukana, anasaidiana, ananulana, anaelewana, Milima Karoma jaoni na Blamina Shali wakasha wana team tupendane, Mesima kupe wakaole mama sigali wakalane wana team tupendane, Beka Mwang'ombe wa vipingo na Grace Mutwana wa Tito wana team tupendane, Amani Mwangala wa Kitoeni Agnes Kulumba wa Choda wana team tupendane, Irene Moyo wa Didi na Merikeka wa Kongo wana team tupendane, Haya manangalangala manangala magoma mato inafaa barubaru matopio tupendane
Oh yes. Ama kweli wanameremeta, wamejipanga vilivyo. Timu Tupendane. Zawadi zao kwa mmoja wao ama mpendwa wao jamani.
Tunafurahia, tunajivunia chama chetu Team Tupendane. Together we can. Malengo yetu ni kusaidiana kwa raha na shida. Mwanzilishi wetu ni Elea Mwangalo kutoka Kitoeni Masikani. Hongera mwenyekiti ni Margaret Mbeyu wa Kitoeni, anachapa kazi kwa busara.
Asanteni sana timu Tupendane
Mwenyekiti George Hamisi wa Mbuzi,
kwa shughuli yenu nzuri kama hii.
Mana Mohamed wa Mombasani, naibu mwaka wa mtoto Salama mtana wa Kitoni,
Haya. Haya, katika harakati kabisa za kumrejesha kipenzi chao Pendo mahali alipokuwa amekaa kuweza kupumzika. Jambo la busara, jambo la heri, jambo la kupendeza. Kama nilipopata simu ya kazi nilikuwa naona naenda harusini, ndio maana nikajonga. Unajua sasa zingine ma MCs wanaambiwa wakienda kwa shughuli za wenyewe wanapiga crazy. Kuna mahali nilienda magoti yako nje, basi mitandaoni nikatupiwa maneno makali, ndio MC gani huyo anakuja magoti yako nje, sijui nini, maneno kibao. Lakini leo naona nimenyonga zile za harusi, nimekuja kama harusini na bibi harusi mwenyewe ndio huyu. Sasa sijui watatuambiaje. Basi naomba dadangu ukafunguke, usiache neno hata moja. Hivyo haya niweke kando kidogo. Sasa kausha sura. Ushawahi fikiria kuwa askari? Na kama bado, naomba ukavae sura ya askari tena ambaye yuko training college.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Wanachama wenzangu, Tupendane, karibuni. Hapa ndo nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. So nikasema afadhali hiyo pati yangu naondolee hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niko na machache ambayo naweza ongea ambayo nilipitia huko nje, lakini Mungu akanipigania nilikuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia mambo mengi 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 sana. Nimekuwa mgonjwa mwaka mmoja na miezi 6, lakini siku give up. Nikasema acha nimalize malengo yangu ndio niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamaliza ndoto zangu, nikanunua Matsangoni, nikajenga, nikamweka mamangu pahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi na mimi nasikia raha, nimesimama hapa mbele nikiangalia mamangu anaishi maisha mazuri, na mimi najivunia niko kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi sana. Kwa hayo Mungu awabariki nyote. Karibuni.
Haya basi, Ongezeni makofi jamani. Hey, mambo ni kama haya. Msherekee mazuri ya wenzenu. Ndio hata pia nyinyi nanyi mkiwa nayo kule kwenu mtaona watu wanakausha midomo, wanapiga ni mwaka mmoja na miezi 6, si ndio? Muda mrefu sana huo. Mtu yuko kule nje anapitia hali ngumu, lakini kwa kuwa alikuwa anarusha simu huku asaidiwe na maombi hapa na pale, akiona huku huwa anakawia anapigia mwingine, jamani nisaidie na maombi, napitia hali nyingine ngumu sana. Lakini Mungu naye ni nani? Sisi ni watoto wake na yuko kila mahali. Ni mmoja lakini yuko kila mahali. Alimneemesha baraka teletele palipo ugonjwa palipona, na akaendelea na kazi yake mpaka siku ya leo yuko hapa akiwa salama salmin, mpaka ameshika kipeperushi hiki akaweza kuambia yote yaliyomkumba sehemu ya nje. Tuweze kusikia neno la Mungu mwanzo, halafu tuendelee na vipengele vingine muhimu ambavyo vimebaki. Tumesikia ama tumepata kusikia mawili matatu kutoka kwa mwenye shughuli. Tumesikia ujumbe kutoka kwa mama yake Pendo, na tumeweza kuona grupu kadhaa hapa zimeweza kufika ili kusherehekea pamoja na Pendo, na pia majirani na marafiki waalikwa na ambao hawajaalikwa wote wamefika hapa. Hiyo ni ishara ya upendo. Usikeresi nyumbani ukaamba sialikire mimi sindakwenda. La hasha, fika. Si shughuli zote ambazo ndaalikwa. Pengine azapitiliwa kapatire muda wa kuzapambira, ila utaona hata lepele fika nawe ukasikize hana ndirano. Ndibera ni bahati hanagashwa pesa na ukale mrogoni. Basi tukaweze mniruhusu nikaweze kumsimamisha mama mchungaji.
Haleluya! Bwana apewe sifa. Wacha tumshukuru Mungu kwa sababu yeye yu mwema. Ni wakati mzuri, ni kipindi cha kuenda kuyasikia mausia ya Mungu. Tumesikia mambo mengi, tumesikia shuhuda. Nataka nishukuru ni kwa sababu ya maisha ya Pendo. Katika maisha yake wengi tulikuwa pengine hatujui, tunajua alienda tu Warabuni, lakini maisha yake hasa halisi tumejua leo kwamba tena yeye ni mtu wa watu. Bwana asifiwe. Akiwa huko tena bado ana uhusiano na watu. Hili ni jambo la kuiga. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimeitwa hapa ni kwa sababu ya neno tu. Wacha nikamkaribishe msichana wangu hapa akaombe kwa ajili ya hili neno.
Tufumbe macho yetu na tuamini. Baba yetu uishie mahali pema patakatifu pasifa, tunakuinua mchana wa leo kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunapoenda kumega mkate wako, acha Mungu ukanene na mioyo yetu, ukatayarishe nafsi zetu, ili Baba tukaweze kupokea neno lako katika jina lako. Ninakuinua, ninakutukuza, maana mwaminifu. Pokea sifa na utukufu, kamtumie tu kama chombo, bali kila neno likaweza kutokana na kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa habari njema ni kwamba Pendo ametuita kwa sababu moyo wake unamshangilia Bwana, moyo wake unamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ianzi Pendo tu, tunaposoma maandiko tunaona ya kwamba kuna watu walitendewa na wakaweza kurudi na kutoa shukurani. Kuna watu waliambiwa maneno na wakakusanya watu ili kwamba waache ili wakayasikie watakaoambiwa. Hivyo ndiposa nataka nimpongeze Pendo, ametukusanya mahali hapa wengine. Lakini nakumbuka katika maandiko ya Mungu kuna mtu mmoja alirudi akasema asante Akaenda akitoa shukurani, walichinja na kula na kunywa, mpaka hapa kulichinjwa. Nimekuta watu asubuhi wanakunywa na kula mahamri, ni kwa sababu ya shukurani. Bwana asifiwe, haleluya. Basi nataka tukasomewe huyu mwanamke peke yake. Ni mengi ya kumshukuru Bwana, lakini kwa muda nataka tukasomewe habari za si mwingine ni Ana. Bwana asifiwe. Alikuwa na matatizo hapati mtoto. Biblia inanitia moyo, maana hakuhangaika, alibaki akidumu mahali pale kukiwa na kuhani Eli. Alimulilia Bwana pale, hakutoka hata kuona akakosa kumwelewa, lakini Mungu alimuelewa Hana. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye alipojibiwa alirudi akatoa shukurani, akasema asante mbele za watu, akala pamoja na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ukasikia, sije ukasema ni maneno tu ya Pastor Mary. Bwana asifiwe. Ni maneno yanatokana katika Biblia.
Amen.
Karibu.
Nitasoma Samueli wa kwanza 1 kuanzia 27 hadi 28. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukurani hii ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hata kama na watoto 20, lakini kwenda kumpeleka mtoto akae katika nyumba ya Bwana umetoa shukurani, haiwezekani. Lakini kuna hali zingine za kudhihirisha kwamba wewe ni mtu uliye na moyo wa shukurani. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Mwana mdogo Pendo, nilipoingia hapa asubuhi, niliingia hapa, nilikuja pale nikarauka, nikaja hapa nikamwona Pendo kwa mbali, akaniona akaanza kucheka. Bwana asifiwe. Na ndivyo alivyo. Nilikuwa nikimwona pale petrol station pale akifanya kazi, akiniona tu anacheka tayari. Bwana asifiwe. Na ule moyo wa upendo na moyo wa shukurani, abarikiwe huyu msichana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi walienda sehemu za Dubai na maisha ya wengine yaliishia kule, wengine waliwekwa kwa mafriji, wengine walikuja wakazikwa, wengine walikuja bila kitu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yale yaliyokuwa yanazungumza mahali hapa ni mambo ambayo yanafanyika jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi nikija akanieleza kwa ufupi, nikasema wacha Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kuwa upande wako, kwa sababu ya kusikia maombi ya wengi walioomba, na maombi yako Mungu alisikia, akakuponya, akakulinda katika safari, umerudi salama. Nikasema Bwana pewe sifa kwa moyo wa pendo, Mungu azidi kumshikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatenda makuu ya ajabu kwa sababu ana moyo wa shukurani. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wa Mungu ni moyo wa Mungu kushukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Wacha mimi nishukuru Bwana kwa sababu siku ya leo ni siku ya kipekee. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili liwe fundisho kwako na kwangu. Kumshukuru Bwana si lazima utendewe mambo kama ya Pendo. Hata yale madogo Mungu anapokutendea, uwe na moyo wa kushukuru, na Bwana ataendelea kukuhifadhi katika mkono wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Bwana, sina mengi kwa hayo machache. Jina la Bwana libarikiwe. Piga makofi yako shukurani kwa Mungu aliyekulinda mwaka mzima.
Amen. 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 Amen.
Amina. Mbarikiwe na Yesu. Haleluya.
Amen.
Abo, abo, abo. Oh yes. Manu Bias. Wapi wale? Ah, wachani nami ni enjoy. Hello. Hinde, hinde.
Sasa wako wapi? Hao wako wapi? Haya wako wapi? Wako wapi tuwaone? Sasa wako wapi? Hao wako wapi? Haya wako wapi? Wako wapi tuwaone? Niacheni nami nijiringe, niacheni nami nijidai, niacheni nami nifurahi. Mliondharau kazi kwenu, maisha yangu wapangaye ni Mola. Ah, ni Mola. Kwanza Mungu sio wa kwenu bana, sio wa kwenu bana. Kama jana alikupa wewe, leo basi ni mimi. Yani wa mwisho Kuwa wa kwanza. Leo nimeamini. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy.
Walinidharau wakanisimanga, ona sasa Mungu si wa kwenu eh? Ah,
Zegede, zegede, weka mikono juu, mikono juu, weka mikono juu.
sasa wako wapi? Ah, wewe
Sasa wako wapi? Hao wako wapi? Haya wako wapi? Wako wapi tuwaone? Nachele nami nijiringe, nachele nami nijidai, nachele nami nifurahi. Mliondharau kazi kwenu, maisha yangu wapangaye ni Mola. Ah, ni Mola. Kwanza Mungu sio wa kwenu bana, sio wa kwenu bana. Kama jana alikupa wewe, leo basi ni mimi. Yani wa mwisho amekuwa wa kwanza, leo nimeamini. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy.
sikia utamu. Haya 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 haya, zegede azegede zegede azegede, inde mikono juu, mikono juu, weka mikono juu, mikono juu. Wacha Purity Pendo, nami ni enjoy maisha. Mungu wetu sote. Niliteseka, sasa nafurahi. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Zegede zegede zegede, henda vino henda vino henda vino, wewe ti wewe.
Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy. Wenyewe kuwa jinyonge, wakitaka wameze wembe, irichani nami ni enjoy.
Haya, msafara pambe kabisa.
Wewe uenda wapi?
Haya, huo ni msafara wa keki.
Usipite mbele yangu wewe nyoka wewe.
Haitoka chansi hapa. Mwacheni mtoto akijisogezesha midundo jamani. Wapo shangwe na vigelegele kwa wanababa wetu hao. Shangwe na vigelegele basi jamani. Haya. Jiachilieni kabisa, jiachilieni vizuri kabisa, jiachilieni. Sawa. Sikufikia bibi, ama labda jiwe langu napotea mtaa wa saba. Jiachilie, achilie kabisa, asante.
Huko kachansi kanaendelea, meseji za M-Pesa kama zaingia huku jamani. Haya haya, tupute pute jamani, tupute pute. Nimewatengea muda maalum, mtacheza mpaka mshangae. Asante. Wako vizuri jamani, wako vizuri jamani. Wape makofi yao, wapatieni makofi yao jamani. Shangwe na vigelegele kwa sana. Yaani zegede bila fujo. Pole pole tu. Haya. Mpaka chini pale. Haya. Ehe. Punguzia stress mwenzio. Haina timu iko sawa, iko vizuri kwa zegede hii timu. Hii timu iko vizuri kwa Haya. Onyesha pale, onyesha jamani Pendo. Haya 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 jamani. Haya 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 haya. Nishikie kidogo pale DJ. Injinia nishikie pale kidogo. Haya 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 haya. Nishikie kidogo pale DJ. Injinia nishikie pale kidogo. Kidogo nishikie kidogo. Haya basi, moja kwa moja naona msafara ule unaelekea pale kwa Swali lake. Asante sana, asante sana, asante sana. Pande kabisa.
Wakati tutaenda kusema ombi fupi, alafu tuanze kipindi cha keki. Tufumbe macho yetu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wakati, hata kwa ajili ya kipindi hiki cha kukata keki. Tunapoanza Mungu, tunaomba ukaanze nasi, hatimaye Baba tukaweze kumaliza nawe. Tubariki, tutakase tunapoitumia, ikaweze kusaidia katika miili yetu. Pokea sifa na utukufu, maana ni wewe unayestahili. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Ili tukaweze kusegeda huku akikata. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wapigaji picha, tumpe nafasi yule. Inapendeza jamani anapokata keki yake. Wanaonyesha ishara ya upendo. Mama Kependo, songa mbele ukaweze kumlisha keki mwanao. Mama Pendo, popote ulipo. Mama Kependo, popote ulipo, songa mahali hapa. Mama zake wadogo pia wawe karibu. Tupendane, muwe chonjo. Mama Kependo.
Oh yes, Mano Bias, Susumila. Hapo, hapo. Wewe ti wewe.
Marhaba habibi, marhaba, mie mzima wa hali, kinachonitesa mahaba. Salamu ulizotuma zilikufikia maybe, ama labda njiwa wangu kapotea mtaa wa saba.
Wereni za kuhenza we, hakianani za kuhenza we, mimi ni za kuhenza we, hakianani za kuhenza we, na kuhenza ukale wangu nikubembeleze niku na kuhenza ukale wangu nikubembeleze niku zamanya unaniheza unanilavu karakarata mimi nakulavu.
Ukinipa chance baby, nitakupenda sana mimi. Please sema yes, nipunguzie stress.
Unanichambua kama karanga mama, unanichambua kama karanga baby, nakuhenza ukale wangu nikubembeleze niku nakuhenza ukale wangu Nieleze niku zamanya unaniheza unanilavu karakarata mimi nakulavu.
Ukinipa chansi baby, nitakupenda sana mimi. Please sema yes, nipunguzie stress.
Zegede, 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 weka mikono juu, mikono juu, weka mikono juu, mikono juu. Oh yes, Manu Bias, Susumila, hapo hapo, wewe ti wewe, lete raha.
Mambo ni kama haya kabisa. Na familia wakipeleka zawadi zao. Asante. Msafara wa familia, mama akiwa ndani tayari kumzawadi mwanaye. Asante sana injinia.
Nitakuchoka na nini? Penzi kila siku la
Basi zoezi hili zoezi linapita vyema kabisa. Huku nyuma nako nikiangalia naona nyanya naye anajitahidi jamani, anasema lazima nifanye jambo.
Wewe tu kipenzi, nitakutunza siku zote ili nifaidi penzi. Umenichanganya mama yo, unanimbisha hadi uzame. Nitakupeleka utakako, haki ya mama uzembe. Wewe ni mzuri wa sura na tabia pia, hata iweje penzi langu unanitunzia. Zote za bila wamesema ukawapuuzia. Ni mimi pekee
Ni jambo la furaha kabisa, jambo la kupendeza. Zawadi hizi zinapeanwa. Nyanya anasema nipeni nafasi na mimi niwasilishe zawadi yangu pale. Yuko nani na staili yake, taratibu, pole pole tu. Kila kitu my baby, si unajua moyo wangu ni tamu kupenda watu wengi, ukinigusa ukinipapasa yani hata ugali na papa yana like tu. Haya, wapi shangwe na vigelegele basi jamani. Wale wa Madera, wale wa Madera mpo? Asanteni sana jamani, bado tunaendelea kupokea zawadi, bado tunaendelea kupokea zawadi. Pake jamani, Madera amenasa mahali pake. Bado tunaendelea kupokea zawadi. Haya, haki ya mama wazambe, bibi ni mzuri wa sura na tabia pia. Leta zawadi, leta zawadi jamani, leta zawadi sehemu hii. Kipindi leta zawadi hivi sasa. Leta zawadi yako tuenjoy pamoja na Pendo jamani. Zawadi muhimu. Haya, haya. Pokea zawadi jamani. Kama umeleta zawadi siku ya leo, mkabidhi mwenye zawadi yake.
Aleni kamera nyinyi sasa mambo gani?
Wanaenjoy kweli. Asanteni sana watu wa Maweni kwa Matsangoni, mko wapi jamani? Shangwe na vigelegele za wana madera basi. Tuonyesheni kwa staili yenu namna mnavyotikisa madera. Tumesema dera ni kuna mahali limehangiwa, likihangiwa hapo linatulia. Haya. Safi sana. Rasta jamani. Mchana kweupe. Haya. Amtaka nyanya, yaani mpaka nyanya anakimbia rasta. Hatari. Leta zawadi jamani. Kipindi kinachoendelea sasa ni upokezi wa zawadi. Tumpe zawadi dada yetu Pendo.
Namshukuru Mola kunipa wewe, wewe tu kipenzi, nami nitakutunza siku zote ili nifaidi.
Pia vile vile kuna wale ambao wamejiandaa kutuma zawadi zao kwa simu.
Baridi mimi, oh baby, honey, sikia baridi mimi, oh baby, honey.
Haya, haya, haya. Sijui mimi naona peke yangu hapo naona.
Sikia baridi mimi,
Shangwe na vigelegele basi jamani.
wewe tu kipenzi, nitakutunza siku zote ili nifaidi penzi.
Umenichanganya mama yo, unanimisha hadi huzame. Alafu twende kile kipindi kizuri kabisa ambacho kimeandaliwa na wanafamilia.
Sikia baridi mimi,
Umenichanganya mama yo, unanimisha hadi huzame.
Nitakupeleka utakako.
Haki ya mama huzame. Ai, asante, asante. Ela sanduku zangu zamani. Ela seyo. Haya, taratibu ndio furahia. Uwanja mkubwa huu. Mbona mnabanana banana? Jimwage mwage jamani.
Sikia baridi mimi, oh baby, honey. Sikia baridi mimi, oh baby, honey. Sikia baridi mimi, oh baby, honey. Sikia baridi mimi, namshukuru Mola kunipa wewe, wewe tu kipenzi, nami nitakutunza.
Haya, haya, vitu ni kama hivi kabisa.
Kipenzi.
Tunaendelea pole pole tena tena vyema kabisa. Haijafungiwa jamani, zama kwenye ground, tulipelekesha pole pole. Kwa pamoja, kwa pamoja jamani, uwanja mkubwa huu. Mbona mnabanana banana?
Niaba ya familia ningependa kutoa neno la shukrani, nikianza na timu Fear Free Group na timu Matsangoni, kuna majirani, timu Tupendane na marafiki. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, tumeshukuru sana. Hatuna cha kuwalipa ila tu kusema tunashukuru kama familia, majirani, marafiki, waandalizi wote wa hafla hii, asanteni sana. Hata familia pia tunashukuru, maana mmefanya mchango mkubwa sana kufanikisha sherehe hii ya leo. Pendo amefurahi na sote tumefurahi, kwa hivyo tunashukuru, na pia tunamshukuru Mungu Kwa kufanikisha jambo hili. Asanteni, mbarikiwe.
Haya, asante sana kakangu Ali kwa neno hili la shukrani. Hivyo basi ninasubiria kusikia sauti kutoka awamu ya pili pale, ili sasa tukaweze kuwapanga hawa majirani, marafiki zetu ambao wamekuja kusherehekea pamoja na sisi sehemu hii ama hapa kwa boma hili siku ya leo. Ikiwa ilikuwa ni shughuli yake Pendo aliyoiandaa kuweza kutoa shukurani kwa kile ambacho kilimtokea akiwa mbali, lakini yeye anashukuru Mungu amefika hapa salama.
Bwana Yesu asifiwe. Basi umefika ule wakati mzuri, naambiwa kwamba mkae na mtulie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuombea chakula ili kwamba tunapokula kikaweze kutufaa. Tufunge macho na tukaombe. Sante Mungu wetu uliye mtakatifu, Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama Baba, umekuwa pamoja nasi kwa kila kipindi, tumekuona Jehova ukiwa pamoja nasi. Umefika wakati Baba yangu nimeulizwa kuombea riziki ambayo kila mmoja ataenda kuitumia, ambao tumefika mahali hapa, na kwamba mfalme wa amani katakase ile sadaka, ukaitakase kwa damu yako mfalme. Kila mmoja atakapoenda kuitumia ikaweze Bwana kubariki maisha yake, ili kampe nguvu na afya iliyo njema. Kabariki baba yangu riziki, kawabariki walioandaa riziki ile Jehova, kwamba Mungu wa mbinguni waliotoa ukawajaze maradufu mfalme. Na Mungu wa mbinguni Baba, najua shetani hataupita Baba kwa hali ya riziki, ili kwamba kuweza kuleta matatizo, lakini Yesu wa Nazareti umetupa uwezo na mamlaka na nguvu ya kukemea kila hila na njama za shetani. Tunakataa na kuzilaani kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani umetenda, kwa Yesu aliye hai tumeomba pamoja na kushukuru. Pigie Bwana Yesu makofi kwa shukrani. Haleluya.
Kuro kwendani kurewe mwanangu, Mulungu wakurinda, wero kuko kutafuta.